Hili wiki tumesikia stori mbalimbali kuhusiana na wanawake ambao wamefanyiwa surgery, na moja kwa moja Zari amehusishwa, na si Zari tu. Leo hii kuna kitu ambacho kimemkuta Hamisa Mobetto, na jambo hili kiukweli kabisa litakushangaza. Hadi Hamisa mwenyewe ameishiwa cha kusema, aseme nini kuhusiana na hili jambo la surgery. Zari ameweza kuongelewa kufanyiwa surgery kuanzia wiki iliyopita, kwamba watu wengi wameanza kumfuatilia sana Zari na kusema kumbe kuna mabadiliko makubwa sana kwa Zari wa sasa hivi na Zari wa zamani. Sasa hivi Zari akitabasamu utagundua kabisa kwamba ana dimpo pale linaonekana, na watu wengi wanasema hii imekuwaje, mbona ghafla sana. Sasa Mange kupitia Instagram aliweza kusema kwamba Zari amefanyiwa surgery Uturuki, na moja kwa moja taarifa hizi zikamfikia Zari the Boss Lady kupitia Instagram juzi. Zari amefunguka na amemjibu Mange kwamba yeye hajafanyiwa surgery. Unajua Zari hapatani kabisa na mtu ambaye anasema amefanyiwa surgery. Hilo ndio jambo ambalo Zari alipendi kabisa kusikia. Sasa moja kwa moja Zari amefunguka, amesema kwamba ile sio surgery, kuna utaalamu tu ambao umetumika, lakini sio surgery kabisa ya kumwekea dimpo feki. Sasa moja kwa moja leo hii kuna kitu ambacho kimemkuta Hamisa Mobetto, na watu wanasema jamani, msimsingizie Hamisa Mobetto wa watu, kwa sababu tunamjua Hamisa kuanzia zamani kabisa yuko hivi. Kuna picha mpya kabisa ambazo Hamisa ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa amependeza, akiwa amevalia mavazi ya kitenge, na ni mwanadada ambaye anaonekana classic kabisa, smart. Na pale chini tunaona comments za mashabiki mbalimbali. Huyu shabiki anasema, Hamisa unapendeza sana kuwa hivyo, chonde chonde tunakuomba usije ukafanya surgery kama Zari, uweze ukajaribu mwili wako ulivyo au sura yako ulivyo, kaa hivyo hivyo, unapendeza kuwa natural. Huyu ni shabiki anamshauri Hamisa Mobetto. Sasa pale chini kulikuwa kuna watu mbalimbali ambao wamejibu hii comment ya shabiki, na watu wengi wanasema Hamisa afanye surgery mara ngapi, kwa sababu Hamisa ndio mtu wa kwanza kabisa hapa Tanzania kuanza kufanya surgery. Hiyo ni comment ya shabiki akimrekebisha shabiki mwenzake akimwambia kwamba Hamisa ndiye mwanadada wa kwanza kabisa maarufu kutoka Tanzania ambaye alianza kufanyiwa surgery, na Hamisa alianza kufanyiwa surgery ya shepu. Hilo ndio jambo ambalo watu wanasema. Unajua kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tuyajui kabisa, lakini kupitia Instagram huku tunajua mengi kabisa. Unajua Hamisa, sisi tulihisi kwamba lile shepu lake ni original kabisa, ni shepu halisi, lakini huyu shabiki anasema kwamba Hamisa alianza kufanyiwa surgery mwanzoni kabisa, na surgery yake ya kwanza ilikuwa ni surgery ya kuongeza shepu. Unajua kuna surgery za aina nyingi sana. Sasa Hamisa inasemekana kwamba alifanyiwa surgery ya kuongeza shepu ili aweze kuwa na muonekano mzuri kabisa. Unajua sasa hivi Hamisa ana muonekano mzuri sana, hivyo watu wanasema kwamba hata Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanyiwa surgery ya shepu. Hapo chini kuna nafasi yetu hapo ambayo utaweza kucomment na utaweza kuniandikia chochote kuhusiana na kama kweli unaamini Hamisa naye amefanyiwa surgery ya shepu ili aweze kuwa na muonekano mzuri kabisa kama vile ambavyo anaonekana kwenye picha mbalimbali ambazo huwa anazipost kupitia Instagram. Nikushukuru sana kwa kutazama habari hii. Mtangazaji naitwa Hans David HD. Kwa habari mbalimbali subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.